Idha qawiya shababu fal ummatu qawiyatun, vijana watakapokuwa ni wenye nguvu, basi na umma vile vile utakuwa ni wenye nguvu. Wa idha dhaufa shababu fal ummatu dhaifatun, na hawa vijana pindi watakapokuwa ni madhaifu, hawajielewi, hawajitambui, hawaelewi wanatoka wapi wanakwenda wapi, na huu umma unawahitaji kwa kiasi gani, basi vijana hawa watakuwa ni vijana dhaifu, hawana thamani yoyote katika ummati Muhammad. Wa idha kana ihtimamu shababina bilghinai wal alaqati ma'a nisai, na itakapokuwa vijana wetu hamu yao malengo yao ni kuwa ni vijana ambao kwamba wanashughulika na miziki hii ambayo ipo na kumiliki wanawake mbalimbali kama tunavyoona kwa baadhi ya vijana, fal ummatu fil hadidi wal hawiyati, umma huu utakuwa ni umma wa watu ambao kwamba waliokuwa chini ya watu waliokuwa chini, tena ni umma ambao wakwenda kupambana na moto wa hawia. Wa idha kana ihtimamuhum bilqurani wassunnati, na pindi vijana hawa watakapokuwa hamu yao na malengo yao ni Qur'an na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, waliltizami bil adabi shar'iyyati wal akhlaqi samiya, na kuweza kupambana na kujilazimisha kuwa kwenye tabia ambazo ni za kisheria na tabia ambazo kwamba za juu kabisa, fa ummatuna fil qimmati warif'ati min ad-darajat, umma huu wa Kiislamu utakuwa na thamani zaidi na utakuwa ni umma ambao una daraja zaidi amama Allah subhanahu wa ta'ala.